Na ni siku njema kwa sababu Bwana ameifanya iwe njema. Ya karibuni sana.
Asante sana Bishop. Sasa Bishop, kuna hii story imeleta maswali mengi sana pale kwa mtandao. Kuna hii story ya Kanyari, Tash na watoto. So Kanyari aliweza kusema last week alipatana na watoto wake na wakafanyia shopping ya 78,000 nguo. Then watoto wakamwambia hawana chakula ya kukula, akawafanyia shopping akawatumania. Kidogo kidogo wakamwambia alipe rent kwa hiyo nyumba yenye wanaishi na Tash. Akawaambia kuliko nilipe rent hapo, nishawabuyia nyumba ya 91 million. Nataka muhamie kwa hiyo nyumba, mkuje muishi na nini auntie yenu ambaye ni sister ya Betty. Watoto walikataa. We kama bishop una maoni gani hapo?
Nao kuna jambo ambalo nataka nifundishe watu kwa sababu mimi huwa nafundisha kulingana na mwenendo, mwelekeo wa kiungu na mwelekeo wa kibibilia.
Yes.
Tunaangalia katika Waefeso 2 inazungumza kuhusu misingi, foundation.
Aha.
Msingi uliowekwa imara katika Mungu, ule msingi usimama. Kwa sababu unajua kwamba misingi yote ambayo isimama umewekwa katika Mungu. Misingi ya Wakristo yote imewekwa katika Mungu, na kila msingi uliowekwa katika Mungu husimama imara. Tunapoangalia kwanza foundation ya watoto. Foundation ya watoto, jambo la kwanza imeanzia, misingi yake imetokana na baba yao. Na unaangalia msingi wa baba yao ulikuwa ni msingi wa cult, na narudi kwamba msingi wa baba yao ni msingi wa cult. Na hivyo hivyo unasikia kwamba kuna msemo unasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na hivyo hivyo mtoto wa nyoka ni nyoka. Jinsi unavyoangalia ule ukatili ambao uko ndani ya baba yao, kwamba yeye alianza kuwa mtu mkatili, mtu ambaye hawezi kuelimishwa kwa lolote, mtu ambaye anatunga injili ya kwake binafsi ambaye si injili ya kiungu, ametunga injili ya kwake kibinafsi. Ambaye sasa yeye anachukua ufunuo wa kivyake, si ufunuo wa Roho Mtakatifu, ufunuo wa kivyake. Kama wakati ambapo alikuwa anabadilisha maji, Anafanya maji, anaweka ndani maji yale, alafu anachukua kuna ile nini powder anaweka ndani ya maji, yanageuka yanakuwa red. So ili mtu anapooshwa au miguu yake ionekane kwamba imetoka damu. Inasemekana kwamba kuna uponyaji. So unakuta kwamba misingi ikiwa mibaya, kwa sababu misingi ile ilikuwa kwamba kuna ile misingi ambayo ya kuhubiri injili potofu, ile ya kufanya fake miracles, na ndio injili ambayo watu wanakimbia siku hizi. Siku hizi watu wanakimbilia kile inaitwa fake miracles, sio real miracles. Watu wanakimbilia zile inaitwa fake miracles, na zile fake miracles ni za kununua, si za maanake miujiza halisi ni miujiza ambayo Yesu alitenda. Na anapokuponya anakwambia nenda na usitende dhambi. Lakini angalia miujiza iliyo kwa siku hizi ni ya kulipia. Wewe unalipa kisha unatoka na muujiza wako, kisha ule muujiza wako unajua kumbe ule wa kulipa hauna maisha. Ule muujiza wa kulipa ni temporary. Sio permanent, ni temporary. Na ndio unakuta watu wengi sasa hizi wenye wakati amelipia miujiza, kuna wengine amelipia nyota zao, kwamba amenunua nyota, kwa sababu kuna wale watu wanauza pia nyota. Wananunua nyota, alafu hiyo nyota kwa sababu ni ya kununua, si kitu permanent. Itafika mahali ita expire, tena aende anunue nyingine. So unakuta si temporary. So unapoangalia msingi wa hao watoto ni msingi wa baba yao. Baba yao jinsi alivyokatili, hivyo hivyo watoto ndio ndivyo hivyo hivyo ndivyo walivyokatili. Angalia kwamba baba yake alianza kutafuta pesa mapema, very 10, akiwa kijana. Angalia huyo mtoto wake anaitwa nani? Huyu mtoto mdogo anaitwa
Dani. Dani, kuna Dani na Sky.
Aka Sky. Sky sasa ameanza kutafuta pesa tayari. Tayari ukimwangalia kila mahali mambo anayofanya ni ya kutafuta nini? Pesa. Kwa hivyo amejua pesa akiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo unakuta kwamba ile mbegu ilikuwa ndani ya baba yake ndio inaanza kuingia ndani pole pole. So kwamba ametoka katika msingi wa kalti, na baada ya kutoka katika msingi wa kalti ameingia kwenye kalti ambayo ni mbaya sana, ya kishetani.
Kwa sababu unapoangalia Tash, yeye si Mkristo, si mtu ambaye ameokoka, eh?
Ah.
Ni mtu ambaye ako na madhabahu yake ambayo pia si ya kiungu, na ni madhabahu ile mbaya sana. Kwa sababu jambo la kwanza, unapokuta mtu ni mtu ambaye ameoa na hata pia yeye anaweza tumia mwanaume mwenzake kama mke, eh?
Mm.
So unaangalia kwamba misingi hii ni ya kishetani pia.
Mm.
Wametoka katika misingi ingine kule ya culti, wameingia katika misingi ingine ya kishetani ya kuzimu kabisa. So jambo la kwanza, mtu kama huyu anaweza brainwash pia watoto.
Mm.
Anapo brainwash watoto, wataona kile kitu kizuri kwamba, na wanapoona wale watoto, hata kama baba yao watawaambia kwamba njooni pande hii, lakini kwa sababu ya kuwa brainwashed, mtu anayeona kwao karibu ni nani? Ni Tash. Hata kama hawasaidii, lakini kuna roho imewafunga mahali pale, hawezi toka hapo waende wapi? Waende kwa baba yao.
Mm.
Kwa sababu sasa kuna ile roho ya kuwa brainwash. Halafu kuna jambo lingine pia nataka nieleze. Huyu mtoto Sky, miaka ambayo amefika si mtoto. Tayari amejua hisia ni nini.
Mm.
Na kama amejua hisia ni nini, na mara mingi anapomuona Tash pale, na ndiyo mtu wa karibu, anapomuona pia ile hisia zinafanya nini?
Mm.
Zinaanza kuja katika mawazo yake. Juu sidhani kwamba vile unaweza enda lala mtoto wa kike, sidhani venye unaweza lala na baba yako kitanda kimoja. Lakini ikifikia mahali kwamba wewe ni mtoto wa kike unalala kitanda moja na baba yako, inamaanisha kwamba umekuwa brainwashed.
Mm.
Na unapolala kwenye kile kitanda hujui, na mwili ni mwili tu. Ikifika pale hisia labda zitakuongoza na uone huyu tu ni mwanaume kama wale wengine. Na anapoangalia kama Tash labda vile ambavyo alivyo, anaanza kuona mwanaume kama kawaida, haoni baba, kwa sababu ile si damu yake, ni damu tofauti na yake.
Mm.
Kwa hivyo anapomwona Tash ataona tu mwanaume wa kawaida. Na inawezekana akaanza kumuona kama boyfriend. So maisha ya wale watoto yako hatarini.
Mm.
Yako hatarini, na anahitaji kwamba maombi ya ukombozi kwa wale watoto waweze kufunguka macho yao. Watakapofunguka macho yao pia najua kwamba Mungu atawasaidia.
Mm. Sasa Bishop, tumeona kwamba Kanyari jana ameweza kuongea na uchungu sana akisema kwamba Tash anatumia hawa watoto, sijui wanafunzwa na nani, kwa sababu akiwaambia kitu hawa watoto wanaikataa. Aliwaambia kwamba wahame waishi kwa ile nyumba amenunua mpya ya 91 million, waishi na anti yao pale, wakakataa, wakasema wanataka kulipua rent kwa hii nyumba nyingine yenye wanaishi na Tash. Wewe una maoni gani hapo kwa nini kwa kukataa wakiambiwa kitu na baba yao?
Kwa kawaida mimi najua kwamba ni vigumu sana mtu akatae mawaidha ya baba yake mzazi. Na ikifikia mahali pa mtoto kukataa mawaidha ya baba yake mzazi, anakubali mawaidha ya mtu ambaye tu ni mlezi tu na mtu ambaye wanaona kwamba hana uwezo wa kuwasaidia, then hapo kuna jambo lingine ambalo ni zaidi la ziada, zaidi ya vile ambavyo inastahili kuwa. Kwa sababu mnajua kwamba huyu mtu hawasaidii. Huyu mtu alikuwa anaishi na mama yenu, na si kwamba waliishi katika ile ndoa ambayo ni halali. Waliishi tu na mama yenu kama marafiki ama kama, kwa sababu ndoa, tukiangalia ndoa ya Tash na Betty ilikuwa ni kama girlfriend na boyfriend, haikuhalalishwa kihalisi.
Mm.
Kwa sababu nao ile ndoa ukitazama vizuri haikuwa na uhalali wowote. Na unaona sasa katika Biblia kanapoongea sasa, mimi napoongea kama mtumishi wa Mungu anayejulikana biblically ni mtu anaitwa nani?
Okay.
Ni mtu anaitwa Kanyari.
Kanyari.
Huyo ndio biblically, huyo ndio baba ya watoto. Hata mbingu iende ishuke, huyo bado atazidi kuwa baba wa watoto, na huyo ndiye ana haki ya kuishi na watoto wake. So mambo mengine haya tu yanayotokea pale, oh sijui nini inafanyika, sijui watoto wanafaa kuishi na nani, wanafaa kuishi na nani. Biblically watoto wanapaswa kuishi na baba yake. Na inapofika mahali kwamba watoto tayari wameanza kuasi baba yao katika ule umri, ina maana kwamba hata akiwachukua aishi na hao bado watazidi kumwasi.
Yes.
Na unajua roho ya uasi kama ilianzia na baba yake. Baba yake alianza kumwasi Mungu. Na kama baba yake alianza kumwasi Mungu, inamaanisha kwamba hiyo roho ama ile laana inaingia ndani ya watoto, na watoto wataasi yeye mwenyewe.
Mm.
Kama alimwasi Mungu, basi watoto watamwasi Mungu.
Mhm.
Na kama kuna watu ambao wananisikiza hapa, kama watoto wako umewafunza jinsi ya kumheshimu Mungu ama jinsi ya kumpenda Mungu, watampenda Mungu. Lakini kama wewe mwenyewe umeanza katika hali ya kuasi Mungu, na watoto wanapokutazama wanaona Mungu ndani yako, wanaona uasi ndani yako, pia hata watoto wataanza kuasi.
Mhm,
Na wanapoanza kuasi, watakuasi mpaka wewe mwenyewe. Wewe inamaanisha kwamba mbegu yenyewe ilipandwa na baba. Na kama baba alipanda mbegu mbaya, basi hiyo mbegu hata watoto watarithi ile mbegu,
mhm,
watavuna ile mbegu, na maisha yao pia ya mbele ni vile baba alivyotenda hivyo ndivyo watakuwa wanaishi.
mm,
Baba alianza kuasi Mungu, sasa nao wameanza kuasi baba. So unaona kwamba ni roho ya kurithi kutoka baba yao, na ni hatari sana kwa maisha yao.
mhm,
Maana sasa watoto mahali wanapoelekea ni mahali hatari sana, wanahitaji Mungu aingilie kando.
mm.
Na kama kuna mzazi unanisikiza, ni vizuri kwamba ulee mtoto wako kwa jinsi ya kumheshimu Mungu.
Aha. Hey, Bishop, ukiangalia hapo nyuma mama ya Betty Bayo aliweza kusema kwamba angependa, angeomba asaidiwe Betty afufuliwe afanyiwe postmortem. Wewe unakubaliana na hayo maneno ya mama Betty?
Mimi nazungumza nikiongozwa na Roho Mtakatifu kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai.
Mhm, mm,
Mungu si Mungu wa waliokufa.
mhm,
Mtu akisha kufa amekufa. Hana maana tena hana uhusiano tena na walio hai.
mhm,
So hii jambo la kwenda kufufua walio wafu ni kinyume na Biblia kabisa, na hakuna mahali inaandamana na neno la Mungu.
mhm,
Ni kinyume kwa sababu Mungu hana ushirika na waliokufa. Ni vizuri kuomba kwamba ile roho iliyokufa ipumzike kwa amani.
mhm,
Si vizuri tena kwenda kusumbua roho zilizokufa kwamba unaenda sasa kufufua. Huwezi fufua hata mtu. Mkifufua mtu aliyekufa, mtamfufua hata mkianza kumfufua pale, ile roho amekufa, hata jua anafufuliwa na hataweza kuzungumza, kwa sababu mtu akisha kufa hata huwa amekufa, na roho ambazo zimekufa hazizungumzi wala hazisemi.
mm, mhm.
So kwenda kufufua haina maana yoyote,
Anahisi kwamba mtoto wake aliuliwa.
hata kama anahisi kwamba mtoto aliuliwa. Wakati swali ni hili, wakati ambapo mtoto alipokuwa hai alimtembelea mtoto na ajue jinsi wanavyoishi, Na kama aliona kwamba yule mtoto haishi jinsi mzuri, haishi vizuri na huyu mtu, pia ni vizuri kwamba angemtahadharisha na kama bado angali hai.
Aha,
Na wakati pia alipokuwa anazikwa, mama alikuwa na right yote kuchunguza ni nini ambacho kimeua mtoto, si akae kimya, mazishi yapangwe, kifo, mazishi yapangwe, baada ya kifo tena arudi aseme kwamba mtoto wangu aliuawa nini nini, hekaya hekaya zingine ambazo hazina mwelekeo.
mhm,
Sasa kama mzazi ni vibaya sana mtoto wako kuzikwa bila idhini yako, bila wewe kuwepo, bila kujua kilichomuua ni nini.
mhm,
Alafu baada ya kufa sasa wewe sasa unaanza kutafuta kwamba afufuliwe. Katika nchi nyingine ni kama kutafuta sympathy kwa watu, kutafuta huruma kwa watu.
mhm,
Unapoangalia kwamba yule mtoto aliyekufa, yule mbaadhi aliyekufa alikuwa na hela nyingi. Na zile hela kuna zingine ambazo zilibaki katika mikono ya nani? Ya Tash.
mm,
Na natumai kwamba kama zile hela zingeweza kupeanwa kwa mama yake, sidhani kama kungelikuwa na kelele yoyote.
mhm,
Hapana. Lakini nafikiri kwamba yule mama anahisi kwamba hakutendewa haki hata baada ya kifo cha nani, hakuna mali ameshirikishwa na urithi wa yule dada mtoto wake aliyeachwa.
mm,
Na kama angeshirikishwa katika ule urithi, I'm sure yule mama hangeliongea sasa.
mhm,
So there's something behind that. Mama hakushirikishwa katika ule urithi wa mtoto, na kama angelishirikishwa, natumai kwamba hangeliongea.
mhm. Bishop, una maoni gani kwa mama Betty na Kanyari na Tash, hiyo familia?
Hiyo familia yote wanajuana.
Mhm,
Na kama wanajuana wote pamoja, eh? Hao waketi pamoja waongee na wasuluhishe mambo yao. Sioni kwamba ina maana kwamba yale mambo yao kila wakati tunapoamka kwa mitandao Ni Betty, ni Betty aliyokufa, ni Tash, ni Kanyari, ni mama ya Kanyari. Nafikiri kwamba Wakenya wana mambo ya kufanya kwa sasa, waketi chini waongee, wana suluhu lao wenyewe. Mama nani Kanyari ana simu ya nani ya Tash, ana simu pia ya mama nani ya mama ya marehemu. Ana uwezo wa kuwafadhili wote waje na wakae kwenye kikao na wasuluhishe yale maneno, na huo ndio ushauri wangu.
Bishop, kuna mtu anakutazama pale, angependa kukupigia simu. Wewe unapatikana maeneo gani?
Nipo nasema kwamba kwa watu ambao wako Nairobi, kama uko Nairobi ungetaka kuja kanisani, kanisa letu liko sehemu ya Lungalunga, mahali panaitwa Mareba. So ukitoka taoni, chukua gari za Lungalunga, kisha shukia Mareba stage. Kisha shuka Mareba stage, uliza mahali kuna kanisa la Catholic inaitwa St Elizabeth Catholic. Ukishafika pale St Elizabeth Catholic, basi mbele tu ya geti utaona kuna daraja la miguu, na mbele ya daraja la miguu pale utaona mita 10 mbele yako utaona bana ambaye imeandikwa Soul Winning and Healing Ministry. Na wenye wanaishi area hiyo yote pale, mkishafika tu mahali pale inaitwa Mareba stage, ulizeni Kiroka. Hapo hiyo sehemu inaitwa Kiroka kwa sababu I think watu ambao wanaishi hapo wengi ni Wakisii, ndio sababu inaitwa Kiroka. Kwa hivyo kama umetoka town ukishuka Mareba, uliza Kiroka ni wapi. Na kama unatoka njia nyingine hii ya Doni pale kwa nini ya pipeline Doni Tasia, kuja kwenye stage ile ya Lungalunga ile inaitwa ya Power, Kenya Power. Panda gari hapo, waambiwe kushukishia kona. Kisha fika kona pale, uliza Kiroka ni wapi. Ama kama sio hivyo, teremka utapata car wash, uliza Soul Winning iko wapi. Ile kanisa iko kwa community hall ya Pastor Israel Yohana, utajua. Na labda wewe ungependa kuja kuniona kwa ofisi na mambo yako binafsi, tuongee kwa undani. Ungetaka counseling, kuna shida na kusumbua, kuna vifungo ambavyo vinakusumbua, nambari yangu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Wewe kama uko within Nairobi ungetaka kuja ofisini kwangu, nenda bus station, chukua gari la Chokaa Kangundo Road, shukia Chokaa stage, nipigie simu ukiwa hapo hivyo, utakujua hapo na Asha wangu popote ulipo. Na kumalizia kwamba ni huwa siachi kusema kwamba tuko na foundation inaitwa Penina Rasugu Foundation. Foundation hii ni ya kusaidia wamama na watoto. Hii foundation hatusaidii wanaume, tunasaidia wamama na watoto. So kuna wanaume wengine wamenipigia simu wakaniambia wangependa kusaidiwa. Hii foundation naweka wazi ni ya wamama na watoto, maana ndio wanateseka sana. Kama una nguo mahali pale unaweza kuwapatia, tupigie simu tuambie venye utapata zile nguo. Inaweza kuwa na labda zile nguo umetumia lakini hazijachanika, zinaweza valiwa na mtu. Kuna viatu labda pia hata pia ungetaka kusaidia wale watoto. Na pia huwa tunawalisha hawa watu wa nini wa slums siku ya Wednesday na Friday. Ungetupatia bando moja, bando mbili, bando tatu, tutashukuru. Na tunapoenda Krismasi wakumbuke wale watu, wanunulie hata kama ni mfuko, ni bando ya unga, watafurahi na Mungu awabariki sana.
Asante sana Bishop.